Elohim, ninaomba kwa ajili ya neema yako na nguvu yako na kibali chako na uweza wako uende juu ya kila mmoja ambaye Mungu anasikia ujumbe huu. Neema yako ikafunuliwe ndani yao ili waweze kuelewa nyakati na majira tunayoishi. Lakini sana, e Bwana, your mind, O Lord, namna ambavyo una focus na kuwaza kwa ajili ya kizazi chetu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu. Saa hii nimekuja mbele yako kuzungumza na wewe jambo moja tu la muhimu sana ambalo Mungu amenipa neema ya kulisema kwa wakati na majira haya. Ni maono ambayo niliyaona mwaka uliopita kwenye mwezi wa 3, lakini nikawa nimenyamaza nayo kwa muda mrefu kwa sababu ilikuwa sio wakati na majira ya kuyaachilia kwa kanisa au kwako unayenitazama na taifa letu kwa ujumla. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema ya kulizungumza leo, na niko hapa kuzungumza na wewe lile jambo ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu kwa muda mrefu, na nimekuwa nikiliombea na kumsihi Mungu kwa ajili ya maono yale. Lakini sasa ninasikia wepesi wa kukushirikisha ili nao uweze kuomba, kumsihi Mungu, lakini Mungu aweze kufunua zaidi makusudio yake kwa ajili ya haya maono ambayo ni kwa ajili yako kwa kizazi ambacho tunachoishi. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3 2021. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa kawaida ninapokuwa kwenye maombi, Mungu hupenda kujifunua kwangu asubuhi, majira ya asubuhi, kuanzia saa 10, 11, 12 hapo au saa 1 kasoro, baada ya kutoka tu kwenye maombi na kwenda nimepumzika. Kisha nikaona haya maono, maono ambayo nitakueleza vizuri kile ambacho Mungu alinieleza in details. Niliwahi kuyadokeza, lakini leo nitazungumza kwa kina zaidi kile ambacho Mungu alinisemesha. Naliona mtumishi wa Mungu mkubwa hapa Tanzania. As I'm talking now niko Arusha, na nitakueleza niko wapi mwisho wa jambo hili ninalokueleza. So kile nilichokiona ni hiki. Nalimwona mtumishi wa Mungu mkubwa Tanzania ambaye ameenda makamo sasa, na ni mtu ambaye sintaeleza in detail sana, ila nitakueleza, pengine Roho wa Bwana atakufunulia kile ninachozungumza. Ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu sasa, na ni baba wa wengi, niseme hivyo, ni baba wa wengi. Even mimi nampenda sana, baba wa wengi. Na amefikia maelfu ya watu, naweza kusema Tanzania na nje ya Tanzania. Remember, maono haya nimeona mwaka jana mwezi wa 3. Kile nilichoona kwa huyu mtumishi wa Mungu ambaye ameibariki sana na anaendelea kulibariki Tanzania, taifa letu la Tanzania pamoja na mwili wa Kristo kwa ujumla. Niliona, na nitakuwa specific, niliona anaaga, anafanya maandalizi ya kuondoka kurudi kwa Baba. Sijaona kifo, ndio maana nikasema niwe specific. Sikuona kifo, ila niliona anafanya maandalizi ya kuondoka. Manake kuachia kile alichokuwa anakifanya kwa wengine, kisha yeye anaondoka. Na nitakueleza huo mchakato ulivyokuwa, maana niliona mfululizo mara 4, hatua kwa hatua, kile alianza kufanya na kile alipomaliza. So niliona katika maono, nikiwa ndani ya maono, anamfuata mtu mmoja ambaye mimi ninamfahamu, ila kwa leo sitamsema. Akawa anamwambia, Mtu fulani, alimtaja jina, mtu fulani, nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu, nahitaji kuwa na ukaribu na wewe kwenye masuala ya huduma. Yaani anamaanisha huduma ambayo anaifanya kwa sasa na amekuwa akifanya kwa miaka mingi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwenye yale maono nikaona anamfuata huyo mtu na kumtaka aje. Kwa hiyo kama alimwalika kwenye huduma anayofanya. Kama mimi ambavyo mimi mtumishi wa Mungu naweza nikakualika leo uje maybe Angels of God Arusha, nikakwambia naomba uje uhudumu. Kwa hiyo alikuja akahudumu. Nilichoona kwenye yale maono, wakati yule mtu aliyeitwa na mtumishi wa Mungu akihudumu, nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Si cha kawaida. Nguvu ilikuwa inatembea kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Na huyu mtu aliyealikwa na mtu wa Mungu alikuwa anaimba. Alikuwa anaimba, siwezi kumsema ila ni mwimbaji. So baada ya pale nikaonyeshwa next move, yani kilichofuata baada ya pale. Siku nyingine namuona mtumishi wa Mungu, yule mtumishi wa Mungu akifanya huduma ambayo huwa anaifanya mara kwa mara. Na alipokuwa kwenye ile madhabahu siku alikuwa na raha sana. Akasema maneno haya. Akasema maneno haya. Kwa muda mrefu nilikuwa nasubiria Mungu anipe wale watu ambao nitawaachia kazi inayofanya. Na Mungu amenipa watu wawili. Na leo nitawatia mafuta kwenye hii madhabahu. So kwenye ile madhabahu niliona mambo yafuatayo. Kwanza, sehemu anayosimama kuhubiria na sehemu anayosimama kufanya huduma actually, na sehemu ya juu ambayo inakuwa kama ni sehemu ya kukaa kabla hajashuka au hajaondoka kwenda kuhubiri. So akaita yule mtu wa kwanza ambaye mimi katika yale maono sikujua ni nani. Alipomwita akamtia mafuta pale anaposimama kuhubiri. Lakini mafuta yale yalikuwa kwenye chupa. Mafuta yale yalikuwa kwenye chupa. Akamiminia yule ndugu mengi, karibia yote. Alafu akasema sio huyu tu, kuna mwingine ambaye ndiye Mungu amenipa. So huyu ambaye alimtaja jina kwenye maono. Sasa yule wa kwanza, kumbuka, sikujua ni nani, ila huyu wa pili nilijua ni nani. Kwa sababu alimtaja jina na akaja na sura nikaiona clearly vizuri kabisa kwamba ni fulani. Akamwita huyu wa awamu hii ya pili, alimwita pale anapokaa, sio pale anapohubiria. Na akachukua mafuta ya pembe. Pembe ile ilikuwa ndefu sana, pembe ndefu, akaimimina juu yake. Akasema huyu ndiye ambaye Mungu amenipa. Nini kilifuata baada ya ile maono? Niliona alichukua microphone ambayo anaihubiria, anaitumia kuhubiri, akamkabidhi yule aliyempaka mafuta ya pembe, kisha akamwacha yeye akaondoka. Yule mhubiri sasa akamwacha aliyempaka mafuta ya pembe, then yeye akaondoka. Kwenye yale maono mimi sikumuona tena. Ndicho ambacho nilikiona, mwana wa Mungu, kwenye maono haya niliyaona mfululizo mara nne. Mfululizo mara nne. Nini basi Mungu anaposema na wana wa Mungu mambo kama haya kuhusiana na wapendwa wake wale aliowaita na kuwapa kazi duniani? Kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu amejifunga katika neno kwamba hawezi kufanya jambo lolote duniani bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. So katika jambo lolote linalotokea today, uwe na uhakika kwamba Mungu alishalisema kabla. Sasa unaweza usinielewe kwa sababu mimi sio mtumishi wa kanisa lako, au I'm not your father, spiritual father, au the man you love in the body of Christ.
Lakini I am just a messenger from God kudeliver kile ambacho Mungu alinionyesha. Nataka nikueleze mwana wa Mungu, kila mtu aliitwa katika majira na nyakati zilizokusudiwa na Mungu, na majira yale na nyakati zile zikiisha, yule mtu akishamaliza kusudi lilomwita hapa duniani, kama ilivyoandikwa, baada ya Daudi kulitumikia shauri la Bwana, shauri manake kusudi la Bwana, alilala yeye na baba zake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapomaliza kusudi hulala, manake wanaenda kule Mungu aliwatoa kwa ajili ya kusudi lao. Kwa hiyo nataka uombe, pengine Mungu akasema otherwise, kwamba aendelee kusustain huyu mtu, aendelee kuwepo kwa ajili ya glory of God, au kama imefika majira ya nyakati ya kurudi kwa Baba, basi yule au wale waliolelewa na kukabidhiwa ile neema iliyokuwa juu ya huyu mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu na ikabariki mamilioni ya watu duniani na Tanzania ikiwepo, iendelee kusustain na iendelee kujenga mwili wa Kristo until Christ atakaporudi tena. Sasa nataka kanisa lielewe jambo moja. Majira na nyakati tunazoishi zimebadilika. Mambo yamepinduka katika ulimwengu wa roho. Jifunze kusoma nyakati na majira. Unapokuwa karibu na Holy Spirit, unapopata mwanga na nuru ya elimu ya ufalme, utajua mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi. Lakini pia niseme, kanisa la Bwana, muda wa kucheza, muda wa kupoteza kama ilivyokuwa zamani umekwisha. Muda wa kugombana, muda wa kuvutana, muda wa kuhangaikia makanisa na dini tulizo nazo umefika mwisho. Nyakati tulizopo ni za nyakati za kuendelea kuhubiri injili ya ufalme, ufalme wa Mungu, sio dini, dhehebu, vyeo, karama, vipato vilivyopewa, ila ufalme wa Mungu una njaa ya kuendelea kupokea watu, maelfu ya watu watoke katika ufalme wa giza waje katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mimi nimetoa tu ujumbe huu kwa kuwa Mungu ameniruhusu kuuachilia kwa majira haya. Ninakuombea wewe uliyeitwa apostle, prophet, a pastor, evangelist, a teacher katika mwili wa Kristo na huduma yote unayofanya katika mwili wa Kristo. Fanya kazi yako kwa bidii, fanya kazi yako kwa uaminifu, ukijua siku moja tutaenda kutoa hesabu mbele za Bwana. Wanaomaliza majira yao na sisi tunaowapokea au wao wanaompokea. Ifanye kazi ya Mungu kwa weledi, ifanye kazi ya Mungu kwa umakini, ifanye kazi ya Mungu kwa moyo wako wote. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa wa huduma na kanisa la Angels of God International, I mean Ministry International hapa Arusha. Baba yangu wa kiroho ni Prophet David Richard ambaye anasimamia Angels of God Ministry International Dar es Salaam na duniani kote. Nafurahi kwa kuwa ninaamini baada ya kupokea ujumbe huu utautendea kazi. Mungu wa mbinguni akubariki. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ninaombea kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu, ninaomba neema yako ikaongezeke juu yake. Yale uliyokusudia na uliyoweka moyoni mwako kwa ajili yake, kwa majira na nyakati ulizompa kuhubiri neno lako na kusimama na ufalme wako hapa duniani. E Mungu, isiwepo hata chembe hata moja itakayopotea. Ila Mungu, ninaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo Tanzania, neema yako ikazidi. Ninaomba pia kwa ajili ya uamsho Tanzania, uamsho usiokuwa kawaida. E Bwana, uamsho, inua na endelea kuinua kizazi cha vijana na watoto wako uliowakusudia kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Uamsho. Mungu inua kizazi kisichokuwa cha kawaida Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu ikawafunike maelfu ya watoto wako wanaoinuka sahihi kwa ajili ya kazi yako e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni, ninakuinua kwa kunipa neema hii. Ninashuka, ninanyenyekea, ninapotea ili wewe utokee e Bwana. Ninashuka ili wewe uzidi na kuongezeka siku zote za uhai wangu ulioniita hapa duniani ajili ya ufalme wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. God bless you. Narudia tena, naitwa Apostle Emmanuel Malisa, Angels of God Ministry International Arusha. Tuko Mianzini, jirani na hospitali inayojulikana kabisa ya Dr. Wanjara. Unapofika utaona tu bango letu limeandikwa Angels of God. Tunakuwa na ibada kila Jumanne, Alhamisi saa 10 jioni na Jumapili saa 9 alasiri. Piga namba zinazopita kwenye screen yako hapo chini, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.